So Mr. Speaker, hiyo ya Uhuru Muigai Kenyatta, hiyo mimi nimekataa. Uhuru ameshajua tumeenda, sasa anataka kujifanya kama hakutupatia kiti akiwa rais, sasa hii AU hatatupatia aje? Na hata juzi marais wamekuja, hakuna kitu, hakukuja. Mwingine Mr. Speaker ambaye nimefikiria ni marafiki zetu, kumbe ni adui, anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka. Wakati baba marais wote wamekaa pale, Kalonzo nowhere to be seen. Then mnatuambia Kalonzo anataka kuwa rais ya wapi? Ya Wakamba? Ya Kenya hawezi. Ilikuwa ni jukumu yake Kalonzo aende pale marais na former rais wamekaa, amwambie baba, wewe unaenda, mimi nimebaki kama opposition leader, tuone ume kwako, sio kuja kukalisha Wakamba njaa hapa Mombasa.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Wewe angalia wewe Garang. Wewe Garang. Wewe speaker, inafaa ubalance bana. Kama Kalonzo ameumwa, tafuta mtu ambaye atakutetea. Huyu wanga hajulikani huyu.
Wabunge we,
Garani hiyo ilikuwa yataka nijibu Garani.
Mimi ninapochangia hii mada naanza na hii ya Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta na watu wa mlima, sisi kama watu wa Nyanza tumegundua watu wa mlima sio marafiki zetu. Kutoka 1963 Jaramogi Oginga Odinga alimwachia babake Uhuru. After 2 years Kenyatta akafukuza Jaramogi Oginga Odinga na Wajaluo. Coming 2000 Raila Amolo Odinga akakampenia Kibaki. Inapofika 2013, 207, before 207 Kibaki akatufukuza tena sisi Wajaluo. Inapokuja 27 207 huyu kijana ambaye anaitwa William Samoei Ruto akatupigania mpaka tukapata prime minister. The same Moi akatupatia Raila akawa secretary general wa KANU. So tumejua kabila ambaye apendi sisi Wajaluo, wanaitwa kabila ya mlima, na sisi tumetoka kwao. Hata hii mambo ya Ruto nani Uhuru kukuja jana kutuma Kanze Dena ya kwamba ongea ameunga Raila, ameona Raila anaenda, Raila ameshachukua hii kitu kupitia William Samoei Ruto. So sisi Wajaluo tumetoka mlima, na mlima this time mutakanyaga mguu, mutakanyaga mguu, mutakanyaga watu wa mlima.
Kula njugu.
So Mr. Speaker, hiyo ya Uhuru Muigai Kenyatta, hiyo mimi nimekataa. Uhuru ameshajua tumeenda, sasa anataka kujifanya kama hakutupatia kiti akiwa rais, sasa hii AU hatatupatia aje? Na hata juzi marais wamekuja, hakuna kitu, hakukuja. Mwingine Mr. Speaker ambaye nimefikiria ni marafiki zetu, kumbe ni adui, anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka. Wakati baba marais wote wamekaa pale, Kalonzo nowhere to be seen. Then mnatuambia Kalonzo anataka kuwa rais ya wapi? Ya Wakamba? Ya Kenya hawezi. Ilikuwa ni jukumu yake Kalonzo aende pale marais na former rais wamekaa, amwambie baba, wewe unaenda, mimi nimebaki kama opposition leader, tuone ume kwako, sio kuja kukalisha Wakamba njaa hapa Mombasa. Mapasta walioenda kumwombea Wakamba wamerudi wanalia, Wakamba wa Changamwe wanalia, wamemgoja hapa Kamba Club, kumbe yeye amepitia njia ya Marekani.
Wewe speaker, wewe tunakuona wewe.
So Mr. Speaker, kama wana Kenya, mi naomba tu tuangalie jinsi Kalonzo anaweza tengenezwa.
Kalonzo can be a good leader, lakini lazima atengenezwe, awache uoga na awache ugumu, alishe Wakamba washibe na alishe wale makampena wake na wale Wakamba. Kaeni kama Wajaluo, wacheni hii mambo ya Kitui Central, sijui Mbooni, sijui wapi. Kalonzo will never be strong mkiendelea hivyo Wakamba. Kalonzo can be the man to be seen, lakini Wakamba ndio wanamwangusha Kalonzo. Unapata Wakamba wameenda hapo wanangoja Kalonzo awapatie fare. Sisi Wajaluo tunaendaga na fare yetu.
Na miguu.
Miguu wapi? Wewe utabaki, huyu atabaki MCA mtarajiwa mpaka 1927. Miaka yote tu MCA mtarajiwa. Meno sita zimeenda, MCA mtarajiwa. Coming 2027, wabunge wa Changamwe na waomba muniangalie kwa debe. Hata huyu Dida ni yezi, kazi yake ni kusalimia tu watu hapa, hana sura ya siasa, hawezi sanya watu. Hata huyu Dida. Coming 2027, angalieni kijana mwepesi hapa, Pastor Jeremiah tosha, si yengine hii mtarajia, mtarajiwa, mtarajiwa, nawezi nunua kahawa. Kwa hiyo fupi, mubarikiwe.